Mapenzi ya Ebitoke kwa Harmonize yamekuwa hayafichiki. Hivi karibuni Ebitoke ameendelea kufanya vitu ambavyo vinaonyesha wazi jinsi gani ambavyo amekuwa akisupport Konde Gang na sio upande wa pili ambao ametoka. Ebitoke ukiachana mbali na picha ambayo amewahi kuposti katika mtandao wake wa Instagram, picha ya bwana Harmonize Konde akimsifia kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wanaume ambao wamekamilika kila idara ukimwangalia, pamoja na vituko vyote vya Ebitoke ambavyo watu wamemzoea navyo akifanya, lakini sometimes huwa ni mtu ambaye anaongea vitu serious na huwa haoni shida kuexpress hisia zake kwa mwanaume yoyote ambaye anampenda, kama ambavyo amewahi kufanya kwa Ben Pol, and pia amewahi kufanya nadhani kwa bwana Yusufu Mlela, na ambaye ni mwanaume ambaye wameonekana wanapendana sana. Ebitoke ameendelea kufanya hivyo baada ya juzi kati tu hapa kuamua kuposti picha yake, kuposti clip fupi ya video akicheza nyimbo ya Harmonize Never Give Up, ambayo alionyesha akifurahia sana. Lakini pia hii ni kitu ambayo inazidi kuendeleza mawazo ya watu ambao wanafikiria kwamba Ebitoke nadhani anatamani baada ya kuachana na mwanaume wake huyu labda angewish siku moja aweze kuwa na Harmonize, kwa sababu si mwanamke ambaye huwa anapenda kuficha hisia zake. Lakini pia Ebitoke ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa kwenye mtandao wake wa Instagram anamiliki followers wengi sana, lakini bila kuwa verified. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho kuna baadhi ya wananzengo wanajaribu kuongea kauli mbaya mbaya sana kwamba Ebitoke anagushi star, Ebitoke anafanya hivi na hivi. Unajua bongo maneno hayaishi. Lakini pia ili swala la Ebitoke kugombea Miss Tanzania ameamua kuivalia njuga. Kama nilivyosema, Ebitoke ni mwanamke ambaye akiamua kufanya jambo haoni aibu. Anatukanwa sana na watu, wapo wanaomtukana kwamba sijui labda sura yake kama mzee na vitu kama hivyo, lakini hiyo kwenye maisha yake amechukulia ni vitu vya kawaida. Ukiwa kama star unaweza kuvikabili tu. Ebitoke kwa sasa ni comedian ambaye anaweza nikasema amepiga hatua kubwa kimaisha na kimaendeleo, akiwa yeye pamoja na kakake ambaye anadai pia ndo meneja wake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao ni wasomi wazuri tu, ni blaza yake ambaye amesoma sheria. Nafikiri pia kwenye upande wa sheria huwa anajaribu kumweka vizuri Ebitoke, kama ambavyo imeitokea kipindi ambacho aligombana na bwana Yusufu Mlela. Blaza yake alijaribu kuongea kwamba ninaweza kumfunga, nimesoma sheria na vitu kama vile pale. Kwa hiyo Ebitoke licha ya yote lakini anaishi na mtu ambaye anajua vizuri sheria, kwa hiyo inawezekana kwa upande wa sheria blaza yake akawa anamuongoza vizuri. Lakini pia ukiachana na hayo yote, kikubwa ni kwamba this time Ebitoke ameendelea kuonesha jinsi gani anamkubali Harmonize, kwa sababu vitu vingi ambavyo anafanya si vile vitu ambavyo huwa vinatokea kwa msanii mwingine, labda hasa hasa upande ambao Ebitoke alitoka, Harmonize ametokea WCB. Ebitoke hajai kuonyesha hisia yoyote kwamba anamkubali labda kiasi gani Diamond, anamkubali kiasi gani Rayvanny, Mbosso au Lava Lava, Queen Darling. Mara nyingi amekuwa akionyesha jinsi gani anamkubali Harmonize Konde Boy, na amewahi kumsifia pia kwamba Harmonize ni moja kati ya wanaume ambao ukiwatizama kama mwanamke wanavutia sana. Hii ni wazi kwamba mwanamke akifikia sehemu kuongea hivyo, ni wazi kwamba anaonyesha jinsi gani yuko tayari kwa lolote akikuona maybe, au inawezekana Harmonize pia ni mmoja kati ya wanaume ambao wamewahi kuwa wanaume wa ndoto zake, kwa sababu Ebitoke kwenye swala la mapenzi huwa anakuwa kama ana majini fulani hivi, yani ameweuka. Akiwa akikupenda haoni hasara kufanya jambo lolote kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. So kwa upande wa Ebitoke na familia yake, sijui huwa wanachukulia vipi hisia za Ebitoke, lakini huwa haoni kazi kuziexpress kama ambavyo anazidi kuziexpress kwa bwana Konde Boy Jeshi. Na lakini pia ukiachana na hiyo kitu, yeye kuimba Never Give Up haimaanishi tu anamkubali Harmonize. Pia Never Give Up ni moja kati ya wimbo ambao unamtia mtu moyo, hamasa na unamfanya mtu asiweze kukata tamaa kwa jambo analolifanya, kama ambavyo Ebitoke this time ana kipindi kigumu cha kutaka kugombea Miss Tanzania, japo hatujui kwa kama Miss Tanzania itakuwepo kutokana na haya mambo ambayo yameingiliana hapa, maradhi ya corona na vitu vingine. Lakini Ebitoke ndoto yake ya kugombea Miss Tanzania this time iko pale pale na hajakata tamaa, na nafikiri ndio maana amekuwa akisikiza sana kitu cha Never Give Up. Watu wengi wanaongea sana kwamba wanasikiza Never Give Up, labda wanaonesha WCB jinsi gani, labda waelewi na nini, lakini ni nyimbo ambayo imekaa vizuri kumfanya mtu, immotivate mtu asiweze kukata tamaa na vitu kama hivyo hapo. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema Ebitoke anafanya yote inawezekana tu ni kwa sababu labda ya nia yake ya kugombea Miss Tanzania, lakini pia pili ni kwa sababu anamkubali sana Jeshi Konde Boy Harmonize, labda kutokana na hustling za Harmonize ambazo zimekuwa hadharani, watu wengi wanazijua kwamba bwana Harmonize aliuza maji, alifanya hivi na hivi, magari yakamkimbia, alivyomhudumia mtu vitu vinaumiza umiza, aliuza mitumba. Inawezekana ndio maana Harmonize anakubalika sana na bibi Ebitoke, hatuwezi jua, lakini kikubwa ni kwamba Ebitoke amezidi kuexpress feelings zake kwa Jeshi. Hii ni Bongo Connect, kwenye microphone mimi naitwa Samba.